Kwa siku ya nne sasa, walimu walioko chini ya muungano wa KUPPET wamezidisha mgomo wameendeleza mgomo wao wakisisitiza kuwa hawatarejea madarasani hadi matakwa yao yatatuliwe. Walimu wamepuuza nyongeza ya mshahara iliyotangazwa na TSC hapo jana wakisema kuwa ni kidogo mno. Aidha, wamewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwalazimisha kurejea kazini. Michael Athinya anaarifu zaidi.
Mamia ya walimu chini ya muungano wa KUPPET walimiminika barabarani kwa siku ya nne kulalamikia kutotekelezwa kwa matakwa yao. Katika kaunti ya Kisii, walimu hao walisababisha msongamano mkubwa wa magari walipofunga barabara kuu ya mji huo kuwasilisha malalamishi yao. Walimu hao wameapa kuwa kamwe hawatarudi madarasani licha ya serikali kuongeza mshahara hapo jana. Walimu hao wanasema nyongeza hiyo ya mshahara ni kidogo sana. Shule kadhaa kaunti hiyo zimesalia mahame bila walimu licha ya wanafunzi kuzidi kumiminika katika shule zao za upili.
Tumeona TSC jana ikisema kwamba inataka kuongezea walimu contract ya miezi 4. Huo ni mchezo. Koti ilisema kwamba walimu wanaajiriwa permanent and pensionable. Bunge ikatenga bilioni 18.
Walimu leo wametoka kwa barabara tena. Tulikuwa hapa Monday, siku zote tumekuwa tukipigania maslahi ya walimu. Tumepata ya kwamba walimu wengi wote hawajaingia mashule na wameitikia wito wa kwamba lazima serikali iangalie maneno yao, na ndio maana sisi tumejitokelezea wote.
Walimu hao waliandamana licha ya mahakama kusimamisha mgomo wao kwa muda na kusisitiza kuwa serikali sharti iwasikilize.
When we say that CPG is a monster, they should listen like yesterday. 10 job groups times 3. 30 years in the service. That is not a joke. And then you are going to be promoted and deducted up to 2,500. Who does that in this world? Who does that in this world? Our cover is problematic. Many teachers are suffering in the hospitals. It is either reject approval, reject admission, reject even surgery, reject everything. As we are also saying, reject Minet.
Kulingana na walimu hao, serikali inapaswa kuwaajiri walimu 46,000 waliokuwa kwenye kandarasi. Hali kama hiyo pia ilishuhudiwa huko Lamu, ambapo walimu walioko chini ya muungano wa KUPPET walimiminika katika mji wa Mpeketoni kutoa malalamishi yao. Walimu hao wameikosoa TSC kwa kupuuza matakwa yao. Aidha, wamesema kuwa nyongeza ya mishahara iliyotangazwa haitoshi. Walimu hao wamewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwashurutisha kurejea darasani kabla ya masuala yao kutatuliwa.
Na kwa hivyo tunataka TSC itulipe pesa zetu zile ambazo waliagana, ilifanya mkataba kati ya Teacher Service Commission na unions. Kwa hivyo sisi kama walimu wa Lamu tunaungana na walimu wote wa shule za upili katika our country kusema hatuendi shule.
Mahakama ilisitisha maandamano hayo hadi kesi itakaposikizwa. Kesi hiyo itatajwa tarehe 5 mwezi ujao. Michael Athinya, runinga ya Citizen, Nairobi.